Toka kuisema. Lazima tujipime katika kile tunachokikusanya na miradi ya maendeleo tunayoitekeleza katika maeneo yetu. Sasa sisi moja jukumu letu ni kutoa huduma. Tunatoa huduma kwa maana ya miradi ya maendeleo iko kwenye elimu, kwenye afya, maji sasa hivi ndio imechukuliwa, lakini bado hatuwezi kusema hatuhusiki. Kelele zikija lazima tutawasiliana na mamlaka husika kuhakikisha maji yanakuwepo. Lakini tukizungumza elimu, afya, miundombinu bado ni mambo ambayo yanatugusa moja kwa moja. Tumekuwa na kelele ya muda mrefu ya kata ya Tandale kutokuwa na shule ya sekondari. Tulikubaliana kwenye bajeti, tukatenga fedha za kuanzia, lakini moja ya mambo yalikuwa yanatukwamisha ilikuwa ni kuwa na eneo la kutosheleza kujenga sekondari kwenye ile kata. Eneo lililopo lina square mita 1200. Hilo eneo ni dogo kuliko hata lile ambalo tunataka kujenga zahanati pale Mikocheni ambalo lina square mita 1750. Unaweza ukaona kwenye zahanati ni pakubwa kuliko pale ambapo tunataka kujenga sekondari. Kwa hiyo tumeamua kufanya maamuzi magumu lakini yenye tija. Tunaondoa shule moja ya msingi ambayo ni shule ya msingi Muhalitani. Tunakwenda kuibadilisha ile shule sasa kuwa sekondari ya kata ya Tandale. Shule ile ina wanafunzi 750. Tumepiga hesabu kwamba wale wanafunzi 750 wanaweza kugawanywa kwenye shule tatu zilizosalia ndani ya kata. Na huko kwenye hizo shule ambako tutawapeleka wanafunzi hawa, tutafanya kazi ya kuboresha miundombinu kwenye zile shule, kwa maana kuboresha iliyopo na kuongeza madarasa kwenye zile shule, ili idadi ya wanafunzi tunaowapeleka wasije kuwa na msongamano kwenye hizo shule. Alafu shule ile ya Muhalitani sasa itabadilika na tutaiombea usajili mapema mwakani ili ichukue wanafunzi wa kidato cha kwanza, iwe shule ya sekondari ya Tandale. Na fedha kiasi tulizozitenga kwenye bajeti ya mwaka huu zinakwenda haraka sana kufanya maboresho ya madarasa yaliyopo, lakini darasa lile moja kubwa linaloangalia barabarani tunaliweka kwenye kipaumbele chetu, litavunjwa na litajengwa pale jengo la ghorofa ili liweze kuakomodate wanafunzi wengi zaidi. Kwa hiyo nilitaka